Naam, swadakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu katika makala ya Extravaganza, TUM Extravaganza, tukizungumzia masuala mazima ya michezo ambapo shirika la Samba Sport Youth Trust likijumuika na FKF Kwale Branch pamoja na TUM ambapo ni Technical University of Kwale, na wameweza kuleta hili tamasha la Extravaganza, na tunaye hapa ambaye ni mwakilishi pale TUM ambaye anaweza kutuambia yeye ni nani na labda TUM inapatikana wapi na ni vitu gani vinaweza kupatikana pale TUM. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ali Shee na mimi ni daktari. Upande wangu mimi ni mwanakemia. Nimefanya PhD in chemistry, niko na masters in chemistry and Bachelor of Science in Industrial Chemistry. Na mimi kuanzia August mwaka uliopita nimekuwa msimamizi wa hapa TUM Kwale Campus ambayo iko hapa Mabokoni. Ni kama director kwa hichi chuo na kwa muda huu mfupi nimekuwa na shughuli mbalimbali na tungependa kuwa na uhusiano muhimu na jamii pamoja na vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, kuwaeleza kuhusu program zile tuko nazo na vile wanafunzi ama jamii yetu inaweza kunufaika.
Shughuli hii iliyohusisha michezo mbalimbali ikiwemo soka, voliboli, ludo, chess na kadhalika imeratibiwa kufika kileleni Februari 12, huku lengo kuu likiwa kushinikiza ujumbe wa uchachawizaji uwepo wa chuo cha kiufundi cha TUM katika kaunti ya Kwale.
Asante sana swadakta. Mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kumjua bwana director ambaye ni mgeni wetu leo hapa studioni. Na labda aweze tu kutueleza ni kwa nini wameonelea kuleta hii Extravaganza Sports Clash ambayo inaendelea hapa, ambayo imeweza kusabihisha michezo ya kandanda kwa wanaume, imeweza kusabihisha ile michezo ya volleyball na vile vile michezo ya indoors kama vile Scrabble, chess, draft, dutch na michezo mingineyo mingi. Kwa nini mumeonelea kuleta hii extravaganza ambayo inaweza kuchukua takriban siku 2?
Hii extravaganza mwanzo ni muhimu kwa sababu katika sisi kama university tuko na objective ya ku reach out to the community na kufanya kazi karibu na jamii yetu ili kukuza jamii yetu katika njia tofauti tofauti kupitia talanta kama michezo na pia katika upande wa research na upande wa kiuchumi pia. Na mojawapo ya activity ambayo tumeonelea inaweza kutusaidia sisi kuleta kufanikisha malengo yetu ni kupitia hii extravaganza, ambayo hii extravaganza mwanzo ni inafanya kitu cha kwanza muhimu ni kuwatambulisha jamii kuwa TUM Technical University of Mombasa Mabokoni campus is there and it belongs to the people. Na hichi chuo watu wengi ni kuwa hawakifahamu na pia hawafahamu pale kipo.
Vipaji ainati vimedhihirika katika siku ya kwanza ambapo timu za viwango vya vilabu, taasisi za kielimu na kadhalika zilihusishwa.
Sasa hii extravaganza objective ya kwanza ni kuhakikisha wale wananchi waliokuja hapa watakuwa kama mabalozi wetu, wataweza kujua kuwa Technical University of Mombasa Kwale Campus hichi chuo kiko, si chuo gushi, ni chuo ambacho kinajielewa, kipo hapa na kina taaluma tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwanufaisha vijana wetu, jamii yetu na nchi yetu kwa jumla.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, eneo bunge la Msambweni, jina langu ni Andala Francis Dennis.
Asante sana mpenzi mtazamaji, umeweza kuelewa na kuweza kujuzwa yale manufaa ambayo unaweza kuyapata. Kumbuka kuwa TUM Technical University of Mombasa Kwale branch ambayo iko hapa Mabokoni inapatikana kilomita chache kutoka katika main road ya Lunga Lunga Likoni Road, ambapo kuna junction nyingi ambazo zinaweza kuleta huku, ikiwepo junction ya Kona Amsa, kuna junction ya Masjid na kuna junction ya pale Ibiza. Hizo zote ni njia ambazo zinaweza kuleta TUM Mabokoni. Na labda tukiweza kuangalia ni kitu ambacho kimeleta amsha amsha nyingi, maana tumeweza kutumia viwanja vitatu tofauti kuonyesha kuwa tunaweza pia kukaribisha jamii. Kuna kiwanja ambacho kimetumika hapa, kuna kiwanja ambacho kimetumika pale Mabokoni Primary, kuna kiwanja ambacho kimetumika ambacho ni cha wanajamii pale Shopping Center. Hii ni taswira ambayo inaleta watu kuweza kuelewa kile ambacho mnakifanya nyinyi kama tu. Je, unauzungumziaje ule ushirikiano wako wewe na yale mashirika husika, kama tukizungumzia shirika la Samba Sport katika kuwezesha ile swala?
Mwanzo ni muhimu kuwafahamisha kuwa hii tournament ama hii extravaganza tunaifanya katika maeneo matatu tofauti. Hii ni kuonyesha kuwa tunajenga uhusiano mzuri na jamii yetu. Tunafanya hii tournament katika uwanja, tunatumia viwanja vya Mabokoni Primary School, tunatumia viwanja vya Mabokoni Center na pia tunatumia kiwanja chetu cha hapa tu Mabokoni Kwale Campus. Kutumia hivi viwanja inaonyesha kuwa tuko na uhusiano Nzuri na jamii, na tunajaribu kuwa karibu sana na jamii kwa sababu hichi chuo ni chetu na pia ni cha jamii na ni cha nchi nzima kwa jumla. Sasa tukiwa na huu ushirikiano, wale jamii wanaweza jua kuwa hichi chuo ni chao na pia kitaleta manufaa kwao, si manufaa kwetu sisi kama wafanyikazi ama kama walimu ama kama wahadhiri, lakini pia kwa jamii kwa jumla. Na njia mojawapo pia katika kushirikiana na jamii ni haswa kabisa ni kushirikiana na mashirika ya umma kama vile Samba Sports, na kwa sababu kupitia Samba Sports hii ni shirika ambalo limejikuza na linatambulika sana katika ukuzaji wa talanta ya michezo ambayo ni talanta muhimu, na pia mtu anaweza kupata ajira kupitia hii talanta. Na pia kupitia Samba Sports, TUM Kwale Campus ama kwa ujumla Technical University of Mombasa inaweza kupata umaarufu, kujieneza, kueleza sifa zake, kujieneza katika jamii kupitia social media, kwa sababu tangu hii tournament ianze tumeweza kunufaika kutumia social media za Samba Sports ambao wako na takriban followers zaidi ya 150,000. Sasa hii inatupatia umaarufu kama chuo hapa TUM Mabokoni Kwale Campus na pia vile campuses nyingine zetu za TUM na kueleza programu zetu. Na pia katika Samba Sports wameweza kutusaidia kwa kutupatia coaches. Tuko na coaches wa volleyball, tuko na coach wa football na hivi karibuni pia tumepata coach wa chess, na hii tumeweza kunufaika kupitia huu ushirikiano. Sasa tumeanza tu, lakini mpango uliopo ni kuwa baadaye tutakaa na shirika la Samba, wakubwa wake, na kupitia wakubwa wangu wa in main campus tuweze kutekeleza ama kuweze kuwa na memorandum of understanding ili ushirikiano uwe thabiti, uwe karibu zaidi, tuweze kufanya mambo ya chuo na pia ya jamii yetu ya Kwale.
Swadakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikumbukwe hii inaletwa kwako moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya TUM Mabokoni. Na hapa tumekuwa naye mzungumzaji wetu ama mgeni wetu wa leo akiweza kuzungumzia zile faida ama zile natija ambazo unaweza kuzipata ikiwa wewe ni mwanafunzi wa hapa ndani ya hii shule. Labda ni kauli gani ambayo unayoambia yule mzazi ambaye yuko pale nyumbani ambaye amebaki na mtoto wake, yule mtoto ambaye yuko pale nyumbani, ni kauli gani labda unawapatia ili kuweza kunufaika na TUM Mabokoni?
Sisi kama chuo kikuu cha ufundi na taaluma kama Technical University of Mombasa, sisi tunajaribu kukuza taaluma tofauti tofauti na hatubagui mtu kulingana na sera au elimu yake. Hata yule mwanafunzi ambaye amejiona labda amepata alama E kwa kijamii, mwanafunzi kama huyo anachukuliwa ni kama mwanafunzi ambaye amefeli kimaisha, lakini sisi kama TUM tunamuona huyu kuwa ni rasilimali na tunaweza kumkuza hawezi kutekeleza malengo katika jamii yake. Ukiwa uko na grade yoyote, ukiwa uko na E, uko na D minus, uko na D plus, chuo kikuu cha Mombasa kiko pale. Tuko na categories tofauti za course ambayo mtu anaweza kufanya. Tuko na categories za artisan courses kama hapa tu Mabokoni tuko na artisan course in electrical installation and wiring ambayo inaitwa kwa zaidi huwa inaitwa kama electrical wireman. Pia tuko na plumbing, tuko na course kama housekeeping, tuko na course kama tailoring and dressmaking. Hizi ni course ambazo ni artisan courses, wananchi wetu ambaye ama jamii yetu, mtu mwenye alama hata ya E, D minus, D plus, tunamkaribisha aweze kuingia katika hizi taaluma na aweze kujiendeleza. Na pia tuko na course mbali na artisan courses, tuko na course za diploma. Kwa mfano hapa tu Mabokoni tuko na diploma in business management, tuko na diploma in environmental science and technology, ambapo pia tuko na degree mbali na diploma, tuko na degree nne: Bachelor of Science in Fisheries and Oceanography, Bachelor of Science in Marine Resource Management, Bachelor of Business Administration and Bachelor of Arts in Development Studies. Hii ni kujaribu kusaidia wananchi wetu, mtu aanze kwa artisan, anaweza kuwa akafanya certificate, akimaliza certificate anaweza fanya diploma, akimaliza diploma anaweza fanya degree, akiwa anataka kuongeza anaenda masters, PhD na kuwe profesa ama ajiendeleze kulingana na vile anataka. Sasa mimi ni kutoa wito kuwa ile grade ama ile grade umepata katika KCSE isikuvunje moyo. Kama wewe uko na nia ama uko na ari ya kujiendeleza Kimasomo, kitaaluma, kiufundi, ama unataka tu ushauri, basi tunakukaribisha na sisi tuko tayari kukusaidia.
Asante sana Sadakta. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, kumbuka haya yote yanaletwa kwako na Talanta, meza ya Talanta Mwanza Media, nikiwa host wako Maktur Ali, bila kumsahau aliye nyuma ya kingamuzi hichi si mwingine bali ni Bwana Dennis Andala. Niseme shikilia papo hapo hadi tukutane tena. Nimekuwa host wako Maktur, karibu.
Shukrani sana, karibu tu Mabokoni Kwale Campus.